Biblia inasema hivi: baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye, ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia, akaliguza jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Bwana asifiwe. Hebu tusome tena katika kitabu cha Luka pia, Luka 18, Luka 18, Luka 18 mstari wa 35. Luka 18 mstari ule wa 35. Biblia inasema hivi, Luka 18:35. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na aliposikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee Bwana, Ee mwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake. Na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyieje? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, tunaona kazi kubwa sana ya Yesu Kristo hapa duniani, alipokuja hapa duniani na kuweza kufanya huduma ambayo iliweza kuwashangaza wanadamu. Huduma ya Yesu iliweza kuwashangaza wanadamu sana, na tunaona jinsi ambavyo kwanza mama mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake wa pekee, huyu mama hakuwa na mtoto mwingine, alijaliwa mtoto mmoja tu, na pamoja na hayo alikuwa mjane, na hivyo tegemeo lake kubwa lilikuwa yule mtoto mmoja. Lakini wakati ulifika, yule mtoto mmoja akawa amekufa, na kwa sababu hiyo watu wakawa wamekuja kumpa pole, wengi watu wa mji waliomfahamu, na kwa huruma sana wakaja kumwona yule mama, lakini huruma zao hazikuweza sana kumsaidia yule mama, maana ilibidi wamchukue yule mtoto wa pekee wakamzike, na mama abaki peke yake na huzuni hiyo.
Pamoja na faraja ambazo wangempa, lakini za kitambo tu, maana wanakwenda kumzika huyu kijana, na mama hana kijana tena, wakamweka na kwenye sanduku. Kwa hiyo wakabidi wamsindikize mama kwenda kumweka mtoto huyu azidi kuwa mjane zaidi. Lakini walipomweka kwenye sanduku na walipoanza safari za kwenda kumficha huyu mtoto na kumwacha huko kaburini, neema ya ajabu, wale watu pamoja na yule mama wakibeba lile sanduku wakakutana na Yesu kwenye lango la mji. Na kwa sababu hiyo ikawa muujiza wa ajabu sana kwamba katika wakati ule mgumu wenye huzuni ambao mama hana matumaini tena, hajui kitu gani baada ya kumzika mtoto wake kitatokea, wakiendelea na mwendo wa kwenda kumzika mtoto wakakutana na Yesu. Ni neema ya namna gani, ndugu zangu, yule mama aliona wakati alipokutana na Yesu mwenye jibu, wakati marafiki, wakati Wayahudi wote waliokuja kwake hawakuwa na jibu. Lazima utaokoka katika msiba huu, utaokoka. Na ndugu zangu, huyu maskini Bartolomayo aliyeita Yesu na huyu mama ambaye ni mjane na aliyekuwa na mtoto mmoja alikutana na Yesu. Angalia katika vitu vyote hivi viwili vilipata jibu. Kwa huyu mwanamke na huyu maskini Bartolomayo, vyote vilipata jibu. Hakuna hata moja lililoshindwa. Tukio lote hilo na matukio hayo yote, bado ushindi ulipatikana. Katika maisha yetu ni lazima ushindi upatikane kama tutakumbuka jina hili la Yesu. Ni lazima yeye ananijua kwa jina, tena nikiwa mweusi hivi ananijua na wala hataniacha. Ameniita mwenyewe na wala hataniacha. Amekuita, na kama amekuita, wasiwasi wa nini? Mtu anayetaka kukubagua wacha kubague. Mtu anayetaka kuona kwamba wewe una thamani, wacha kufanya hivi. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu mwenye kudhamanisha ni mmoja aitwaye Yesu, anayethamanisha. Akitaka uwe na thamani, utakuwa na thamani. Akitaka ishuke, itashuka thamani. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu wale wote wamwaminio thamani yao haitashuka. Mambo yao tofauti, mambo yao tofauti ya maisha yako na maisha unayoishi. Lazima Mungu akubariki, lazima Mungu awe na wewe. Lazima unapomwabudu Mungu aliye hai, lazima jambo litokee. Hayo ni matendo ya Mungu popote. Jina la Bwana likiinuliwa. Jina la Bwana lina uwezo, lina nguvu, jina la Yesu. Asubuhi ya leo napenda kusimama kwa miguu yako na tunakwenda kuomba kwa ajili ya shida zako. Kwa jumla, mtu mmoja alimwendea Yesu na alikuwa na mgonjwa, alikuwa na mtu mgonjwa, na alipokwenda kwa Yesu, Yesu akamwambia, nitakuja kumponya. Yule mtu akamwambia, hapana, wewe usije kwangu, ustahili kuja katika hema langu. Wewe sema neno, sema neno tu na mgonjwa wangu atapona. Yesu alishangaa sana, Imani. Lakini na mimi nasema leo, yule mwenye shida yote anyoshe kidole pale alipo, nyosha kidole chako na shida yako kwa kunyoosha kidole Yesu ameshaijua. Amesema Yesu kwamba maneno yake yanasema, hata kabla hamjasema, hata kabla hamjaomba, mimi nimeshasikia. Sasa huo ni muujiza mwingine kwamba Yesu alishajua shida yako hata kabla hujanyoosha huo mkono. Kwa hiyo kwa kunyoosha huo mkono ina maana jibu tayari limeshapatikana. Lakini tutakachokifanya asubuhi ya leo ni kumwambia Bwana asante kwa sababu umejibu kila mmoja aliyenyoosha mkono. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe unaweza na unaponya. Na Bwana, shida ya kila mmoja aliyenyoosha kidole, hata wale ambao wako katika televisheni na wale walioko kwenye redio, ninaomba wakapate kupona na wale wakutane na shida zao, kwa kuwa wewe ni Mungu unayeweza kufanya.
Unayajua kwa kabla sijafikiri Mfalme
Matendo yako si ya kawaida.
njia zetu Bwana.
Hebu Kristo mkombozi wetu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya nguvu. Haleluya. Piga makofi ya furaha na shangwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Amen. Geukia mwenzako mwambie nimepokea. Je, wewe? Sauti ndogo. Mwambie nimepokea.